Well, Wema Sepetu aomba msamaha kwa Mange Kimambi ama akiri makosa kwa sababu ni kama mwaka jana hivi kidogo kulikuwa na hali ya kutoelewana baina ya Wema Sepetu pamoja na Mange. Mange amethibitisha, anasema yani alikerwa na Wema Sepetu, kwa hiyo hata ule ukaribu wake pamoja na Wema ukapungua kidogo, kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo Mange alikuwa anamtetea sana, alikuwa anampenda kama mdogo wake, unaona, rafiki yake, na alikuwa anajaribu kumuongelea sana kwa mambo mazuri, lakini baada ya hilo kutokea tunaona kabisa Mange alijiweka mbali kabisa na ishu za Wema Sepetu, na ndio maana hata katika posti zake za jana kama sikosei alizungumza kabisa, anasema yani light kama isingekuwa ule ugomvi, yani mimi ningeununua huu, yani tuseme isingekuwa zile tofauti ya Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi, basi ugomvi angeununua, kwa sababu yeye ndo anajijua kwamba anaweza kumudu Zarina Hassan, ukizingatia Wema Sepetu hawezi kuchamba, hawezi kuongea, si muongeaji. Sasa Wema Sepetu ameposti ujumbe wake akitaka watu waende kumwombea msamaha kwa dada Mange, yani aliyopita si ndwele, yani tuseme aliyopita basi yamepita tu, wagange yajayo. Na huu msamaha wake ama the way anavyoomba msamaha ni design fulani hivi, anaomba msamaha asamehewe, lakini pia aendelee kusaidiwa katika kuuamulia huu ugomvi, yeye akae pembeni kidogo, yani ni kama anaalika majeshi wazidi kumsaidia yeye katika hili ambalo analipitia, kwa sababu hawezi kuongea na kukaa kwake kimya kunamfanya azidi kuonekana mjinga, na hatimaye timu ile ama Zari kuzidi kumpanda kichwani na kuzidi kumuongelea. Tumemwona Zari anapelekewa maneno kule, umemsikia Wema akasema hivi, umemsikia Mange akasema hivi, alafu anakuwa anafanya nini? Anajibu, na the way anavyojibu Zari anatoa yale makubwa makubwa, ambapo kwa Wema Sepetu maskini ya Mungu alituambia kabisa kwamba yeye hawezi, na ndio maana hata kwenye posti zake haruhusu watu wa comment chochote, kwa sababu hataki zile pressure za haya mambo, yani tuseme amechoshwa. Sasa kupitia Instagram page yake ameposti picha then akaandika, "My Eid was great, how was yours? Nina ombi moja tu, nisaidieni kumwomba dadangu Mange msamaha jamani. Yaliyopita si ndwele maidada, tugange yajayo. Mimi sio kwamba nakuangusha, tatizo ni moja tu, kuchamba siwezi mdogo wako, na ndio maana nakaa tu kimya, but ananioneaga sana miaka yote. Ifike mahala istopo, you will always be my dada forever, na nakupenda sana." Akaendelea kusema, maoni sitaki, maana majeshi najua yatatumwa, ila tu salamu zifike kwa dada wangu please. Unaona kitu ambacho amekisema, yaani amesema sio kwamba anamwangusha bana, tatizo ni moja tu, yeye kuchamba mdogo wake, yani ambaye ni Wema hawezi kabisa, ndio maana anakaaga tu kimya, lakini anajaribu kumshtakia dada yake kwamba ni mtu ambaye anamuoneaga sana miaka yote, ifike mahala istopo. Kwa ni kama amemruhusu sasa Mange Kimambi kuingilia ugomvi na kuununua huu ugomvi ili aweze kumsaidia Wema Sepetu, kwa sababu Wema ni design fulani hivi kama amechoshwa, kwa sababu miaka yote anamuona kama Zari anamuoneaga sana. Ndio maana kuna posti moja aliandikaga kunya anye kuku akinyabata nini kaharisha, kwa maana ya kwamba maneno yanatokaga huko then anakuja kuambia Wema Sepetu sijui nini na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo amemwomba msamaha dada yake, na hiyo yote ni kutokana na ile posti ya Mange Kimambi alivyoposti maneno yake. Unaona, alimwambia kabisa ni vile tu liniboaga sana na ishu za Bashite siku zile, watu tulikupigania alafu ukatupa middle finger. Yaani isingekuwa ile ishu, huu ugomvi ningeununua mchana kweupe hadi aombe po. Alafu nilijitahidi sana nisingilie, ila imeniuma anavyokukaidi ama anavyokuchafua, alafu na wewe design fulani design kama unamuogopa, unaona, na mambo mengine kama hayo. Yani Mange aliamua kuingilia tu kwa sababu ilimuumiza namna ambavyo Wema Sepetu alivyokuwa anasemwa kwa maneno mazito na mambo mengine kama hiyo, lakini anasema isingekuwa ile issue, huu ugomvi angeununua mchana kweupe mpaka Zari aone po. Lakini ndo hivyo, kutokana na maneno yake watu walijua labda hatazungumza kitu kwamba ataishia hapo tu, lakini tumezidi kumuona Mange akiendelea kuposti issue nyingi nyingi kuhusiana na Zarina Hassan, akizidi kuuponda muonekano wake wa sasa hivi, akizidi kusifia mahusiano ya Diamond pamoja na Wema Sepetu kwa kuposti video kadha wa kadha ambazo kipindi kile alivyokuwa anavalishwa pete, lakini na video nyingine ambayo Wema Sepetu alikuwa na hug na Diamond, na kipindi ambacho Zarina Hassan alikuwa kwenye mahusiano na nani na Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu walijua labda atanyamaza, lakini ndo hivyo. Na sasa hivi ni kama Wema amempa go ahead ya kumwambia endelea dada, kwa sababu mimi siwezi kuongea na miaka yote huyo hapo huwa ananioneaga sana. Ukiachana na hilo, nilikusogezeaga story nikakwambia Wema Sepetu jamani ameomba aachwe.
Ukizingatia kilikuwa ni kipindi cha sikukuu. Alisema, naomba niseme hivi, sipendi chokochoko, maana kunya nyekukwa kinyabata kaarisha sio maana maneno always yanaanziaga upande wa pili, but ilivyo ada Wema ndio huonekana mwenye tatizo. Nimechoka cause mi mdomo mchafu ninao haswa, but kuamwaga kukaa kimya nisionekane mjinga basi. It is Eid for the end of the day. Sitaki chokochoko, ifike point niachwe jamani. Aka just wanted to address this na sitohitaji maoni ya mtu yoyote. Mkadiskasi huko kwa peji zenu na sitaki kuziona. Nitakuwa busy na Idi yangu mi. Hope everyone has fun. Too much love from me to you. Ndivyo alivyokuwa ameandika, kwa maana ya kwamba hakutaka mambo mengi na alisema kabisa hataki comment, mkadiskasi huko mnapodiskasi wenye. Hiyo ilikuwa ni Idi. Baada ya Idi kumalizika ndo akaposti hiyo kuomba msamaha kwa dada yake Mange, akisema kabisa kwamba yeye kuchambaga siwezi, kuchambaga hawezi. Lakini nyingine alituambia sio kwamba hawezi kuongea, anaweza, sema tu anaamua kukaa kimya. Lakini ukiachana na hilo, ile ya kwanza kabisa alituambia kwamba kugombana na watu wazima ni kujitafutia laana, na mimi nina heshima sana na wakubwa zangu, pia ni msikivu, nafanyia kazi ushauri. Kwa hiyo light kama kweli Wema Sepetu angekuwa ni mtu wa kuongea, wala asingeacha yapite, kwa sababu yeye Zarina Hassan anampa yale makubwa makubwa, yani yale makubwa makubwa hasa, tofauti na yeye ambavyo anaongea taratibu taratibu, anamwambia mara kichwa sijui kama nini, mara wewe hauna, mimi natoa chakula bure uje kula huku labda utakuwa sawa, mara sijui nini. Kwa vitu ambavyo anaviongea Zarina Hassan kwa Wema Sepetu kweli kabisa, na ndio maana hata Maimartha amezungumza kwa habari hiyo kwamba yani inakuwaje unamwambia mwenzako, yani mtoto wa mwanamke mwenzako maneno kama hayo, yani ni kama unamkejeli kutokana na mwili wake, kwamba yeye hana chakula, yani kwamba yeye anagawa chakula cha free kwa hiyo haende na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo inakuwa ni design fulani hivi kama anafanya nini, anamdhalilisha mwenzake, yani anamdhalilisha nani? Anamdhalilisha Wema Sepetu, lakini pia kwa kumwambia maneno kama hayo na mambo mengine kama hayo. Sasa Wema Sepetu ameonekana ni mtu ambaye kama mikono nyuma, yani hataki mbwembwe, hataki kuzungumza sana kwa sababu anaheshimu watu wazima, na si kuheshimu tu watu wazima, hata kuongea pia si muongeaji sana. Lakini kutokana na haya, ungekuwa mtu mwingine sidhani kama angeanyamazia kimya. Mange Kimambi ameamua kununua huo ugomvi ambao haikuwa rasmi, lakini kutokana na hili ambalo amelizungumza Wema Sepetu kwamba tumuombee msamaha kwa dada yake Mange Kimambi kwa sababu ameona kabisa kwamba yani da design fulani hivi kama yani anamfika hapa alafu yeye kuongea hawezi. Kwa hiyo hii ni rasmi kabisa kwamba hapa ni kama Mange amefunguliwa sasa kuendelea kumnanga ama kuendelea kutoa yale mazito kuhusiana na Mange. Na kwa Mange hashindwi, tumeona mengi sana, tumeshuhudia mengi sana yanayotoka kwa Mange na yanakuwa na ukweli ndani yake kuhusiana na Zarina Hassan na mambo mengine kama hayo. Sasa hivi anamuita Urithi Lady, lakini kuna hashtag mbili ambazo anazitumia Mange Kimambi kwa Zari, Urithi Lady pamoja na Ashaboko. Ashaboko ni huo mwili wake ambao mara nyingi sana alivyokuwa huku Bongo ulikuwa ni bonge moja la jitu, yani Ashaboko huyu hapa, lakini alivyorudi South Africa tunamuona ni mtu mwenye muonekano mwingine kabisa. Lakini Urithi Lady, Mange Kimambi ametuambia kwamba asilimia kubwa ya utajiri wa Zari ni urithi kutoka kwa marehemu mume wake Ivan. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi baada ya Wema Sepetu sasa kumwachia ugomvi huu Mange rasmi kabisa kwa kumuomba msamaha kwa pale ambapo amemkwaza? Unaona kwamba yani aliyopita basi si ndwele basi wagange wajayo, na anasema kabisa kwamba Zari ndo huwa ana miaka yote huwa anamchokozaga na mambo mengine kama hayo. Tutadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakie.